Kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na lori eneo la Soy kando ya barabara ya Eldoret Kitale siku ya Ijumaa. Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo la Soy, mgongano wa ana kwa ana kati ya magari hayo mawili ulitokea Ijumaa saa 3:10 asubuhi ambapo dereva wa matatu na wengine nane walifariki papo hapo. Chichi Josephine anatuarifu mengi zaidi.
Watu 10 walifariki katika ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na lori katika eneo la Soy katika barabara ya Eldoret kuelekea Kitale hii leo Ijumaa.
Ni masikitiko makubwa ambapo tumepotesha wapendwa hapa barabarani kimchezo. Nafikiria hii ndio wakati ambapo tungependa Kenha na KeRRA watuangalilie hii barabara ni nyembamba sana.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi alisema kuwa abiria wanane walifariki papo hapo huku wengine wawili wakitangazwa kufariki walipofika katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Hii Canter ili lose control na ikaenda upande ya oncoming vehicles, ikakutana na hiyo matatu, ikagonga matatu, na baada ya kuigonga ikausukuma kwa edge ya barabara, alafu ikapinduka ikailalia. Among the passengers watu tisa walifariki on the spot na mmoja akafariki akitibiwa hapa MTRH.
Polisi wameanzisha msako wa kumtafuta dereva wa lori hilo ambaye anadaiwa kutoroka eneo la tukio mara baada ya ajali hiyo.
Ningehimiza all road users wakati ijapokuwa msimu ya sherehe imekuja kwa imeisha, bado tusi drop the guard, tuendelee kuhakikisha barabara zetu ni safe.
Abiria waliojeruhiwa wanaendelea kupata nafuu katika hospitali mbalimbali huku miili ya marehemu ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha MTRH kusubiri utambuzi na uchunguzi wa maiti. Magari yote mawili yaliyoharibika kwa kiasi kikubwa yamevutwa hadi kituo cha polisi cha Soy huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kisa hicho. Chichi Josephine, TV47.